بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم السلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها، وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز أعلاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين. اللهم آمين. Tukiwa tupo katika darasa mpya ya risala ambayo ni mashuhuri inaitwa Durusu Ramadhaniya. Durusun Ramadhaniya, darasa za Ramadhan, lisighari, kwa ajili ya watoto wadogo. Lisighari, kwa ajili ya watoto wadogo, sio kashuka na hilo. Anasema wala yastaghni anha alkibaru, lakini risala hii mtu mkubwa si kwa maana haimfai, wala yastaghni, wala hajitoshelezi, hawezi kujitosheleza, anha, kutokana na risala hii, alkibaru, watu wazima. Kwa hiyo maana yake ni risala inamhusu kila mtu, ni risala inayomhusu kila mtu, ima awe mtoto au awe mtu mzima, kwa sababu ilmu haina udogo wala haina ukubwa. Ilmu ni ilmu tu, vyovyote itakavyokuwa, ilmu ni ilmu tu. Katika kitabu ilmi, katika sahih ya Imam al-Bukhari nikuja riwaya wa masahaba walisoma. Sahaba Umar ibn al-Khattab asema tafaqahu qabla an tusawwadu, someni kabla hamjawa viongozi, kabla hamjawa watu wazima, someni. Kisha al-Imam al-Bukhari akaweka taaliki katika maneno hayo akasema wa baada an tusawwadu, hata mkishakuwa watu wazima mkawa na majukumu pia mwatakiwa kusoma, kwa sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi wao walisoma wakiwa ni watu wazima. Na Sheikh ameweka muqaddimatu almuallif, utangulizi wa mwandishi. Anasema Sheikh huyu Allah mrehemu, wallahu alam, sijui kama yupo hai au amekufa, lakini zote zinakubali. Rahimahullah, Allah mrehemu, sawa tu. Rehema inamhusu aliyekuwa hai na ambaye hayupo hai pia. Anasema alhamdulillahi alladhi faradha ala ibadihi siyama, shukurani zote ni za Allah, alladhi, ambaye faradha, amefaradhisha, ala ibadihi, juu ya waja wake, asiyama, funga.
Wajaalahu, na akaifanya hiyo funga, mutahiran, ni yenye kutoharisha, linufusihim, nafsi zao, minadhunubi, kutokana na madhambi, wal athami, na makosa. Wajaalahu, na akaifanya funga, mutahiran, ni yenye kutoharisha, linufusihim, nafsi zao hao wanaofunga, minadhunubi, kutokana na madhambi, wal athami, na makosa. Ahmaduhu subhana, namhimidi yeye subhanahu wa ta'ala, hamda shakirina, ile sifa ya wale wenye kumshukuru. Na mhimidi na msifu ile sifa ya wale wenye kumshukuru. Washkuruhu, pia namshukuru, shukra alhamidina, kwa shukurani ya wale wenye kumhimidi. Huu mukaddima kama huuelewi hata usipate tabu, sio maudhui yetu, tunapita tu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na ninashuhudilia hapana mola pase kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Alqailu fi kitabihi, aliyesema katika kitabu chake Al-Azizi kitukufu, faman shahida, yule atakayeshuhudilia, minkum, miongoni mwenu, ashahara, mwezi wa siku, mwezi ule, mwezi wa juu, masiku, kwa sababu ule wa juu unaitwa nini? Qamar. Huu unaitwa nini? Shahar. Kwa maana yake yale masiku ukayashuhudilia. Sio lazima mimi niuone mwezi, lakini masiku ni lazima yanikute. Kwa hiyo yule atakayeshuhudilia, maana yake akawa yupo hadhir, yupo ni mzima wa afya, si msafiri, falyasumhu, basi afunge. Wa ashhadu anna Muhammadan, na nashuhudilia hakika Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mja wake na ni mtume wake. Alqailu, mwenye kusema, alqailu aliyesema au mwenye kusema, fima, katika kile ambacho utia, alichopewa, fima, katika kile ambacho utia, alichopewa. Mtume ndiye aliyesema katika kile alichopewa. Mtume amepewa nini? Min jawami'il kalim. Mtume amepewa jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim ni mkusanyiko wa maneno mafupi yenye maana kubwa, huitwa nini? Jawami'ul kalim, maneno mafupi yenye maana kubwa. Kwa hiyo mtume ndiye aliyesema, kwa sababu ndiye aliyepewa jawami'ul kalim, akasema hivi: man swama ramadhana, yoyote atakayefunga Ramadhani, imanan, kwa imani, wahtisaban, na kutaraji malipo, ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo, ma, yale ambayo, taqaddama, yale yaliyotangulia, min dhambihi, katika madhambi yake. Taqaddama ni kutangulia, qaddama ni kutanguliza kitu. Kwa hiyo ma taqaddama, yale yaliyotangulia, sio aliyotanguliza, yale yaliyotangulia katika madhambi yake, kama Allah anaposema inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, sisi tuandika yale waliotanguliza. Sawa. Kwa hiyo qaddama yuqaddimu, qaddamu ni kutanguliza, ama taqaddama yataqaddamuna ni Kitu kilichotangulia au kikasogea mbele, na maana ya kurudi nyuma au kusogea mbele pia. Kwa hiyo Mtume asema yale aliyotangulia katika madhambi yake yatafutwa. Sallallahu wasallam alayhi, swala za Allah, Allah mswalie, wasallam, na amani, Allah ampe amani, alayhi, mtume wake, wa ala alihi, na wafuasi wa mtume pia. Ali ni wafuasi wa mtume. Neno ali kama alivyofasiri al-Imamu Shafi'i rahimahullah, manake ni watu, wafuasi, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, waingizeni wafuasi wa Firaun. Adkhilu ala fir'aun, waingizeni wafuasi wa nani? Wa Firaun. Kwa hiyo neno ali lina maana ya wafuasi. Kwa hiyo hapa wa ala alihi, wafuasi wake ambao na sisi pia tuingia hapa, wa ashabihi, na maswahaba zake, wa man tabi'ahum, na wale waliowafuata maswahaba ambao sasa hao ni tabi'ina na tabi'i tabi'ina, biihsanin, kwa wema, ila yaumidini, mpaka siku ya malipo. Amma ba'd, ama baada ya hayo, fayaqulu al-abdu al-faqiru, anasema mja al-faqiru, mwenye kuhitajia, al-faqiru, mwenye kuhitajia, ila afwi rabbihi, msamaha wa nani? Wa Mola wake. Mwenye kuhitajia msamaha wa Mola wake, al-alimi, ambaye yuko na nini? Yuko na ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala ni al-alim. Man, mja ambaye bitakusiri, katika mapungufu, mu'tarifun, anakiri kwamba yuko na mapungufu. Huyo mja man bitakusiri mu'tarifun, mja ambaye kwa yale mapungufu aliyokuwa nayo ni mu'tarifun, anakiri. Fa'tarafu bidhambihim, kama Allah anavyosema watakiri kwa madhambi yao. Kwa mu'tarifun, yeye mwandishi wa kitabu asema kwa mapungufu mimi nakiri kwamba nina mapungufu. Kwa inawezekana ndani ya kitabu hiki kuna mapungufu, na hakuna kitabu ambacho kimeandikwa min awali ila akhiri kisha kikakosekana naksu, kama anavyosema mshairi, idha ma tamma shay'un dhahara nuqsanu, yani kile kitu kinapotimia basi pale pale ndio kuna upungufu utadhihiri. Maneno ambayo hayana upungufu na kitabu ambacho hakina kasoro ni kitabu cha Allah tu. Ama vilivyobakia kuna maeneo kidogo utaambiwa hapa Sheikh ameteleza kidogo, hapa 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 hivyo. Kwa hiyo asema mimi nakubali kwamba nina mapungufu. Wa min bahari alkhataya, na katika bahari ya makosa, mughtarifun, amechota. Mughtarifun, amechota. Ile bahari ya makosa yeye amechota. Amechota nini? Samaki. Yani hapa kuna katika balagha kuna vitu vya tashbihi na majazi na nini. Yani yeye amesema kwamba bahari ya makosa amechota. Kwa hiyo anajifananishia vile alivyo yale aliyoyachuma ni sawa na nini? Na bahari, kwamba mtu amekwenda baharini na ndoo akachota. Kwa hiyo yeye hajafanya makosa kwa kugusa, yeye amefanya makosa, yani amezama, kama vile mtu aliochukua ndoo akaenda kuchota katika bahari. Kwa hiyo asema na katika bahari ya makosa mimi nimechota, yani kwa maana kweli ana madhambi mengi, hajafanya tu, bali ameyachota madhambi kwa namna alivyokuwa na madhambi mengi. Si kwa maana shekhe huyu ana madhambi mengi, Lakini hivi ndivyo mja anatakiwa kuamini kwamba mimi niko na madhambi mengi. Mmoja katika salafu aliulizwa, hivi mtajipamba vipi na unyenyekevu? Akasema, kwanza ukimwona mtu kama ni mkubwa wako unatakiwa uamini kwamba kama wewe ni mkubwa, ukimwona mdogo wako unatakiwa uamini kuwa umemtangulia katika madhambi. Sawa? Ukimwona mdogo wako uamini kwamba huyu nimemtangulia katika nini? Katika madhambi. Alafu nyingine nimeisahau, lakini ni katika moja ya njia ambayo itakufanya uwe na tawadhu, kwamba inawezekana huyu mtoto yeye hajaingia katika madhambi, huyu mdogo wangu hajaingia katika madhambi, ila mimi nimeingia katika nini? Madhambi. Kwa maana utakuwa na unyenyekevu, kwa sababu mcha Mungu ndio bora zaidi mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwandishi wa kitabu anaitwa Bilalu Twahir Tumbuli, Timbili, sijui Timbili, Bila, majina ya Kisomalia na majina mengine inawezekana tu ukatukana ulimi ukakataa. Kwa hiyo huyu shekhe ni Msomali, huyu shekhe ni Msomali na wa Afrika Mashariki, na ukisogea sogea huko sijui Afrika ya Kati, sijui Afrika ya wapi, katika nchi ambazo ziko na mashekhe na wamesoma Wasomali, mashallah. Yani Wasomali unasikia hawasikiki ila wamo, basi ni Wasomali. Yani ni watu ambao wamesomesha sana Qur'ani na ilmu zote wanazo. Yani unaweza ukakaona kazi hivi kamechoka choka, lakini subhanallah ni moto wa kuotea mbali. Na wale wanaotilia umuhimu kuanzia nini watoto wadogo. Sijajua mpaka sasa, lakini zamani ilikuwa Msomali ukitaka kwenda kuoa, zamani ukitaka kwenda kuoa lazima uwe umehifadhi Qur'ani, kitu cha kwanza. Halafu kitu cha pili, kuna kitabu kinaitwa Hirzul Amani wa Wajhu Tihani cha Imamu Shatibi. Hicho ni kitabu cha mashairi. Hayo mashairi yanahusu qiraati na masala ya tajwidi. Hata kama hukijui tafsiri, kiwe wapi? Kiwe hapa, ndio unapewa mke. Kwa hiyo ukienda hujahifadhi Qur'ani wala hicho kitabu hujakihifadhi, naambiwa shekhe, tafuta pahala uende. Sawa? Na alhamdulillah, wale ni watu shekhe, ni watu adhkia, sio watu aghbia, ni watu adhkia, wana akili. Yani hata mkienda pahala sijui kuna mashindano, kuna Wasomali, wewe kidogo rudi nyuma, wewe amini hivyo. Kwa nini? Ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hicho kitu, na amewapa kwa sababu wanakipenda. Wasomali ndio walioleta utaratibu wa kuandika aya katika mbao. Leo kuna baadhi ya madarasa mtaani, mtoto anakwenda chuoni ana kijimbao kimeandikwa alifu b t, kama mshakuona. Ule utaratibu wameuanzisha Wasomali. Maeneo wanayoishi hawana misafu, lakini mashekhe wamehifadhi Qur'ani hapa. Kwa hiyo wanachofanya ni kuwaandikia watoto wao katika nini? Mbao. Mtoto anatembea na hiyo mbao imeandikwa aya, lazima azihifadhi. Watoto wadogo, kitoto cha miaka 9 kimehifadhi Qur'ani. Wewe miaka 30 ndio watafuta kaida. Kwa hiyo wenzetu katika upande huu wamefanikiwa, licha ya kwamba hata ukiangalia katika nchi maskini leo kama ni Kenya, Tanzania, Uganda, sijui Burundi na Somalia, sijui Sudani, basi Somalia wanaongoza kwa umaskini, wana hali ngumu sana ya kimaisha, lakini Qur'ani iko mbele yao. Wallahi wa Somali shekhe, Qur'ani wameiweka mbele. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anawalinda na wanaishi mpaka leo. Kwa hiyo shekhe huyu ni Msomali ambaye anaitwa nani? Bilalu Tahir Timbi. Anasema hadhihi durusun, hizi ni darasa, Tashtamilu, zinakusanya, ala ummahati lmasaili, yale masaili mama, ummahati lmasaili, yale masala mama, yani yale masala muhimu. Hiki kitabu durusi zake, darasa zake zimekusanya ummahati lmasaili, yale masala mama, ummahati mama, yani yale masala muhimu katika funga na fadhila za funga, wa ahkamihi, hukumu za funga, wa sunanihi, na suna za funga, muayyadatan bil adilla, masaili haya yakiwa ni muayyada, yametiliwa nguvu, bil adillati, kwa dalili, min alkitabi, kutoka katika kitabu, wa sunna, na sunna. Wadhalika, na hilo la kutilia nguvu haya masaili kwa dalili. Huo upangiliaji Sheikh asema wadhalika, na huo upangiliaji wa kuweka hizo dalili, bi uslubin sahli, ametumia uslubu, njia nyepesi, muyassarin, iliyofanyiwa wepesi, njia ambayo si ngumu. Idha qara'ahu talibu, anaposoma mwanafunzi, almubtadi, yule mwenye kuanza, tanabaha, basi atazinduka, liakthari lmasaili, katika masala mengi. Biuslubin sahal, kitabu hiki amekiandika kwa uslubu mwepesi, muyassarin, uliowepesishwa, njia iliyowepesishwa. Idha qara'ahu talibu, pindi anaposoma mwanafunzi, almubtadi, yule mwenye kuanza, tanabaha liakthari lmasail, basi atazinduka katika masala mengi, wa adillatiha, na dalili zake. Atazinduka, yani kuna masala mengi yatayaona na dalili zake. Wa idha nadhara fihi alalimu, na atakapotazama, wa idha nadhara fihi, na atakapotazama katika kitabu hiki, alalimu, msomi, tadhakkara bihi, basi atajikumbusha, ahkama siyami, hukumu za funga, wa fadhailahu, na fadhila za funga. Tadhakkara bihi, atajikumbusha, bihi, kwa risala hii, ahkama siyami, hukumu za funga, wa fadhailahu, na fadhila zake. Wallaha as'alu, wallaha as'alu, na Allah namuomba, ayanfaa bihi almuslimina, awanufaishe kwa kitabu hiki Waislamu, wayajalahu khalisan, na akijalie kitabu hiki ni khalis, ni kwa ajili yake tu, liwajhihi lkarimi, kwa ajili ya uso wake mtukufu, kwa ajili ya uso wake mtukufu. Innahu samiun, hakika yeye ni msikivu, mujibun, mwenye kujibu dua ya yule mwenye kumuomba. Innahu samiun, yeye ni msikivu, mujibun, mwenye kujibu. Tamhidu ni utangulizi, tamhidun utangulizi, tamhidun utangulizi, yani manake sehemu ya mwanzo katika kitabu chetu. Sasa kule tumeona utangulizi wa mwandishi, na ukitaka kusoma kitabu chochote, kitu cha kwanza soma utangulizi wa mwandishi wa kitabu, kwa sababu ukisoma katika utangulizi wa kitabu ndio utajua lengo la mwandishi, kwa nini ameandika kitabu, kwa nini, utajua hilo. Lakini mwandishi akiwa ni ghurafi utajua huyu ni ghurafi, na akiwa ni mtu wa sunna utajua. Kwa hiyo hadhari, usije ukasoma kitabu chochote kile kabla hujasoma nini, Utangulizi, utakuwa umefanya kosa kubwa sana katika elimu. Lazima usome utangulizi wa mwandishi wa kitabu, kwa sababu kwenye utangulizi ndio kunabainisha malengo ya kitabu. Ma huwa saumu, ni ipi funga? Ma huwa saumu, ni ipi funga? Nini maana ya funga? As-saumu lughatan, funga kilugha, al-imsaku ni kujizuia. As-saumu lughatan, funga kilugha, al-imsaku ni kujizuia. Yaani tukisema neno fulani kilugha, manake lile neno vile wanavyolitumia Waarabu katika matumizi yao ya kawaida katika lugha yao ya Kiarabu, ndio maana lughatan. Ili neno saumu Waarabu katika matumizi yao ya kawaida wanalitumia kwa maana gani? Kwa maana ya nini? Imsaku, kujizuia na kitu chochote. Nikisema swama Muhammadun anil akli, manake Muhammad amejizuia na nini? Na kula. Ukisema alyaumu sumtu ani takallum, leo nimejizuia kuzungumza. Alyaumu sumtu alla adhhaba ila almaidani, leo nimejizuia sitokwenda wapi? Uwanjani. Kwa neno sumtu au swama lina maana ya nini? Ya kujizuia katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Kisha hili neno lina matumizi ndani ya dini. Sasa tukilisoma neno somo ndani ya dini katika sheria ya Kiislamu, neno somo lina maana gani? Asema wa shar'an, na kisheria, al-imsaku ni kujizuia, anil mufattirati, kutokana na vile vyenye kufunguza. Al-imsaku, kujizuia, anil mufattirati, kutokana na vile vyenye kufunguza. Min tului alfajiri, tokea kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, maa niyati, pamoja na nia. Hakuna funga kama hakuna nia. Kwa hiyo lazima nia iwepo, na hakuna nia kama hutojizuia. Sio mimi nimenuia kufunga huku unakula, hiyo nia sio. Mata furidha saumu, wakati gani imefaradhishwa funga? Furidha saumu, imefaradhishwa funga fi Shaabana, katika mwezi wa Shaaban. Furidha saumu, imefaradhishwa funga fi Shaabana, katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaabani mwezi wa ngapi? Nasema mwezi wa nane ni nani? Mwezi wa ngapi? Wa nane au wa 10 au wa kwanza Shaaban? Tuhesabu miezi hapa. Mwezi wa kwanza Muharram, mwezi wa pili Safar, mwezi wa tatu Rabiul Awwal, mwezi wa nne Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, alafu Rajab, Mudhar, Shaabanu, Ramadhanu, alafu Shawwali, alafu Dhulqa'da, alafu Dhulhijja. Kwa kuna mtu hii miezi haijui, si ndio? Tupo hapa. Kwa hiyo tujitahidi tuhifadhi. Kwa hiyo Shaabani ni mwezi wa ngapi? Sheikh, hesabu miezi. Muharram, Safar, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Shaaban, mwezi wa nane. Naam, umepatia, barakallahu fik.
Haya, tuendelee. Kwa hiyo ilifaradhishwa funga katika mwezi wa Shaaban minasanati thania, mwaka wa pili, lilhijra, mwaka tokea kuhama nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tarehe ya Kiislamu ilianza kuhesabiwa tu baada ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bima, kwa kitu gani? Yathbutu, inathibiti, dukhulu, kuingia, shahri Ramadhana, mwezi wa Ramadhani. Bima, kwa kitu gani? Bima, kwa kitu gani? Yathbutu, inathibiti, dukhulu, kuingia, shahri, mwezi wa Ramadhani. Tutajuaje kuwa mwezi wa Ramadhani umeingia? Sheikh asema yathbutu, inathibiti, dukhulu shahri, kuingia kwa mwezi wa Ramadhan, bi ahadi thalathati umuri, kwa moja katika mambo mangapi? Matatu. Bi ahadi thalathati umuri, kwa moja katika mambo mangapi? Matatu. Si lazima yote yakusanyike. Wahia, nayo, ru'yatu hilali Ramadhana, ni kuonekanwa mwezi wa Ramadhani. Kuonekanwa, ru'yatu, kuonekanwa hilali mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza, ukionekana mwezi wa Ramadhani ule tukauona kwa macho yetu, basi Ramadhani imeingia. Jambo la pili, ikmalu iddati Shaabana, kukamilisha, ikmalu, kukamilisha, iddati, hesabu au idadi, Shaabana, ya Shaaban, 30 yauma, kwa siku ngapi? 30. Kukamilisha idadi, ikmalu idda, kukamilisha idadi ya Shaaban siku ngapi? 30. Watu kawaida tunaangalia mwezi siku ya ngapi? 29. Sasa mwezi 29 Shaabani mwezi haukuonekana, tunatakiwa tukamilishe siku ngapi? 30. Je, baada ya siku ya 30 kuna kuangalia mwezi tena? Kifuatacho nini? Ni kufunga, sio idi, ni kufunga. Lihadithi Ibn Umar, kwa hadithi ya Ibn Umar, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi tushaisoma kule. Qala, Mtume amesema, hatukuisoma, sio hii. Ash-shahru 29 laila, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ash-shahru, mwezi wa Kiislamu ulivyo, 29 ni siku ngapi? 29. Laila, siku ni siku ngapi? 29. Fala tasumu, kwa hiyo msifunge, hata tarauhu, mpaka mtakapouona nini? Mwezi. Sisi mwezi wetu hauna tarehe 30, 31. Mwezi wa Kiislamu ni tarehe ngapi? 29 ndo asili. Tukizidi ni 30 basi. Fa in ghumma alaykum fala tasumu, msifunge hatta tarauhu, mpaka muone mwezi. Fa in ghumma alaykum, ikiwa utafichwa. Fa in ghumma, ikiwa utafichwa na mawingu. Fa in ghumma alaykum, ikiwa utafichwa kwenu ule mwezi na mawingu. Fa akmilu, kamilisheni, iddata Shaabana, idadi ya siku ngapi? Ya nini? Ya mwezi wa Shaaban, 30, siku 30. Kamilisheni idadi ya mwezi wa Shaaban 30, siku 30. Jambo la tatu, tutahukumu kwamba mwezi wa Ramadhani umeonekana shahadatu rajulin wahidin, kwa ushahidi wa mtu mmoja, Shahadatu, kwa ushahidi, rajulin, wa mtu, wahidin, mmoja, adlin, ambaye ni mwadilifu, mukallafin, ambaye ni mukallaf, ala ru'yatihi, juu ya kuona kwake. Katika haya maneno, katika fiqh ya Imam Shafi kuna kitu kinaitwa muhtarazati. Muhtarazati ni pale tunaposoma kitu fulani ndani yake kuna vitu tunavitoa. Hapa tunaposema shahadatu rajulin, ili tukubali kwamba mwezi umeonekana lazima uwe na ushahidi wa nani? Wa mtu. Kwa maana hapa mwanamke anatoka. Mwanamke mmoja akituletea taarifa hapa anatoka, tukubali. Sharti awe nani? Rajul mmoja, kisha adlin, awe mwadilifu. Asiye mwadilifu hapa anatoka. Akituletea habari mtu asiyekuwa mwadilifu hatukubali. Kisha mukallaf, tukisema mukallaf hapa anatoka nani? Swabiyu anatoka, mwingine majinuni, mwingine almughma alayhi, alizimia. Ala ru'yatihi, kwamba ameuona. Hili neno ala ru'ya anatoka nani? Kipofu. Sasa kipofu atatuambia nini? Nimeuona mwezi, umeuonaje? Labda tunukulie habari kwa watu waliouona akatuletea, bwana, kuna watu wameuona nini? Mwezi. Ila sio yeye atuambie ameuona mwezi. Lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna a'rabiyan, bedui, jaa, alikuja, ila nabii, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, inni raaitu lhilala, hakika mimi niliuona mwezi. Inni raaitu lhilal, mimi nimeuona mwezi ya Rasulullah. Faqala, mtume akasema, atashhadu an la ilaha illa Allah, hivyo unashuhudilia wewe unatamka shahada? Qala naam, akasema ndiyo. Qala, mtume akamuuliza, atashhadu, hivyo unakubali anna Muhammadan rasulullah? Qala naam, akasema ndiyo. Qala, mtume akasema, faadhin fi nnasi, watangazie watu, ya Bilalu, ewe Bilali, an yasumu ghada, wafunge kesho. Faadhin linnasi, watangazie watu, an yasumu ghada. Hii hadithi ina hukumu nyingi sana. Moja ya hukumu ni kuwa mwezi wako unapompelekea kadhi au shekhe anayehusika na kutangaza mwezi, akiukataa mwezi wako, basi wewe hauruhusiwi kwenda kutangaza. Jamani, mimi nimekwenda kwa shekhe, kwa kadhi, nimemwambia kuhusu taarifa ya mwezi, amekataa, kwa hiyo fungueni. Sio kazi yako. Unawafikishia wahusika. Wahusika wakiukubali mwezi watatangaza, wakiukataa wewe hauna jukumu la kwenda kutangaza. Kwa nini? Huyu bedui alikuja kwa mtume hakutangaza, na alipokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume kama kiongozi, kitu cha kwanza mtume alijithibitishia, wewe ni Muislamu, watamka shahada. Kisha baada ya hapo mtume baada ya kujiridhisha hakumwambia huyu akatangaze, kuna mtu wake maalumu alimtumia kwenda kutangaza. Kwa hiyo hadithi hii wanaoshuhudi wameiwekea faida nyingi ambazo inawezekana kwa macho ya kawaida ukisoma hivi ukaona faida moja tu ya kwamba mtume aliletewa taarifa ya nini? Ya mwezi.